Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuhifadhi wakati wetu kuanzia saa 4 mpaka sasa yafika tena saa 7, yaenda saa 7. Tuko katika msikiti twamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, twamsifu Mtume Muhammad. Pili, nashukuru kwamba katika walimu wote hapa nimeonekana kwamba mimi naweza kuzungumza nikachaguliwa, alhamdulillah. Tuko mbele ya mashehe zetu wengi tu hapa ambao wamesomesha, tumepata faida kwao. Tumepewa amri kama hii tuweze kuzungumza kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia. Tumemsikia ndugu yetu, ustazi wetu, alipotutilia mkazo kushikamana na istighfar kwa ajili ya wakati ambapo umeharibika, wakati sio tena, sio wakati ule wa masahaba, sio wakati wa mtume, sio wakati wa tabi'in. Wakati umefasidika, unaenda kupoteza watu tu. Lakini lawama kubwa eregeshwa kwa sisi binadamu. Hii ni sababu tu kujiondoshea sisi majukumu ambayo tulopewa, tukategemeza kwa wakati, na hili ilhali wakati haumpotezi mtu, wakati hauna habari yote, wakati uangalia masaa yake, ungia usiku katoka mtana, ungia usiku khalas. Lakini tulipofanya tabarrur kwamba sisi si wapotevu, potevu ni wakati ndio tupoteza. Naibu zamanana wala aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhibu yaakulu lahma dhibin wa yaakulu ba'duna ba'dan ayana. Lishairi wa Kiarabu asema naibu zamanana wala aibu fina, tuachia doa, tuachia aibu, tuachia makosani zama zetu, wala aibu fina, na ilhali aibu iko kwetu sisi, aibu iko kwetu sisi, haiko katika zama. Wa mali zamanina aibun siwana, zama zetu hazina aibu, zama ni zile zile, hazikubadilika. Haikuja kwa mwezi utabadilika utakuwa ni 27 mpaka 28, hakuna hiyo, ni 29 30. Hakuna wiki itakuja kwa siku mbili, la, ni siku 7 tu. Hakuna juma labadilika kwa ni Hamisi. Masaa ni 12 ya usiku 12 ya mchana, خلاص ni vile vile. Lakini sisi tulioko ndani mwa hizi zama ndio wapotevu. Tulipotaka kufanya tabarruri, kujipoza zile nafsi zetu, ndio tukatukua ule upotevu tukaubandika zama. Bal zama zetu ni zama tawur, ni zama ziloendelea.
Ni zama ambazo kwamba elimu unaokikataa katika kafi chako, kichanga chako umebeba elimu. Hasa ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe kutaka kupotea au kutaka kuongoka. Na ukitaka kupotea zama zitakusaidia, na ukitaka kuongoka zama zitakusaidia. Ndio zote mbili ziko. Wewe ukitaka kupotea zama zitakusaidia kupotea, ukitaka kuongoka zama zitakusaidia kuongoka. Shetani uko na wewe. Wamali zamani na aibu siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin, tukusanya tutukana zama hizi zetu pasina kosa lolote. Walau nataka zamanu lana hajana, lau hizi zama Mungu angejalia ulimi ziweze kutemka, zingetushambulia vibaya sana, zingeshambulia vibaya sana sana sana. Walaysa dhibu yakulu lahma dhibin, hizi zama zetu tu sisi, fisi, jibwa na wengineo si zao. Waliona wapi wewe mbwa mwitu kumla mbwa mwitu mwenzake? Hata kama amekufa hamli. Mbwa mwitu hamvinji mbwa mwitu mwenzake akamkamata akamfanya chakula kula, hata kama amekufa anamheshimu. Lakini leo sisi kama shekhe aliyotuambia, sisi binadamu tuauana sisi, tupokonyana sisi, mambo yalioingia haya, waume kwa waume, wanawake kwa wanawake, ni sisi binadamu. Huwezi kuona wanyama, ng'ombe mpanda ng'ombe mwenzake kiume, huwezi kumuona, wala punda. Zama hizo basi Mungu amehusisha tu kwetu sisi tu, wanyama hakuna. La hasha wakalla, walaysa dhibu yaakulu lahma dhibin. Hii ni zama za zungumza kwa ulimi wa hali. Bwana nyinyi binadamu msichukane, mmetaka nyinyi wenyewe. Sisi tuko hata kwa wanyama, lakini walimuona wapi mnyama akumla mnyama mwenzake? Walaysa dhibu yaakulu lahma dhibin wa yaakulu ba'dhuna ba'dhan ayana. Sisi leo twalana sisi kwa sisi. Mimi ndo tusikia pana chama fulani kadhaa, wakalikwanda sijui kadhaa, sijui ni kadhaa. Yes. Uwe binadamu ule muao binadamu mwenzako. Wewe binadamu ule ambao unampokonya binadamu mwenzako. Lakini tabia na shetani na maovu yamejaa katika nyoyo zetu. Hizi nyoyo zimebadilika, ndio kaona uadui. Binadamu aweza kumfanyia binadamu mwenzake uadui, hata mnyama hamfanyii. Unaweza kumkuta binadamu amechinjwa, amekatwa katwa kiungo baada ya kiungo, macho ametobolewa, nafsi zake zimekatwa. We muue tu khalas, utakumua muue tu basi. Lakini ukamfanya nini? Kwa sababu nyoyo zimejaa uchafu, nyoyo zimeharibika, nyoyo zimekuwa na munkari mwingi sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna fil jasadi la mudghatan idha salaha salaha al-jasadu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Moyo ndio unapeleka mambo yote, ni nyoyo zetu zimeharibika na hazitotengea mpaka tukufanya wingi wa istighfar. Tulete istighfaru kwa wingi. Ma asarra man istaghfara, hajakuwa ni mwenye kuendelea katika madhambi yule ambaye kwamba ataleta istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala istighfari si ya madhambi tu. Sasa basi mimi hana haja, kwani na madhambi gani mimi? Leta istighfaru. La, hii ni fikra mbaya kuonesha mtu kwamba kuleta istighfari ni kwamba yeye ana madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akila istighfari, inni la yughanu fa astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 marra. Mtume akileta istighfari zaidi mara 70, yani katika wingi. Mtume akifanya madhambi gani? La, Alikuwa akikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Istighfar baada ya sala tu tuleta istighfar sisi. Kuna kizini. Baada ya sala, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tutoka kuzini, tutoka kuiba? La, bal tuisindikiza ile amali yetu tuliyoifanya kwa istighfaru. Tumeambiwa tukitoka katika Arafa, tukishuka tuleteni istighfaru kwa wingi, na tutoka Arafa hapo sisi. Na tunajua yoyote ambayo kwamba hatakuwa na yakini atakaposimama katika kiwanda cha Arafa akamaliza, kisha akawa hana yakini kwamba amesamehewa madhambi yake, huyo ni mbaya. Lazima uwe na yakini kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amenisamehe madhambi yangu. Kisha ambiwa leteni istighfaru. Kwa hiyo pana istighfaru kuleta kwa ajili ya madhambi, pana istighfaru kuleta kwa ajili ya kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, pana istighfaru kuleta kuondosha balaa zilizoko ndani ya mji, kuondosha matatizo kama haya ambayo kwamba tuonao. Alhamdulillah, walotuwekea vikao kama hivi za kumsifu Mtume Muhammad, umma wote huu walio hapa na penginepo, si mahali pamoja, sio Maulidi, takriban mahala 10 ndani ya Mombasa tu hapa, watu miji mingine hapa Mombasa takriban mahala 10 naweza kuhesabia sahihi usoma Maulidi. Bwana, umma kama huu umehifadhika tosa kwamba maulidi haya lolote, lakini amehifadhi umma huu kwa si haya maulidi sahihi. Ngali tuko wapi? Tuko wapi sisi? Kila mmoja dhahaba ila kasi, kila mmoja kuna kopo lake huko, lakini umetuhifadhi wakati tumehifadhi wakati tumekaa msikitini, tumechania itikafu, tumekaa tusubiri kula, lakini hatuna mkosa, tumekaa tu kidogo masaa 4 tumekaa tusubiri kula, lakini tumehifadhi masaa 4 yale, hatujamsengenya mtu, hatujaasi, hatujafanya lolote. Nia yetu tumekaa tusubiri kula. Ni kadogo, si kadogo pia hilo. Mwenyezi Mungu awahifadhi waliotuwekea vikao kama hivi, awazishie. Istighfar ni jambo kubwa sana. Saidi Hasan al-Basri siku moja alikuja akaulizwa suala na mtu kwamba hali ya mivua imekuwa mzito, shida. Ameenda kaambia watu kijiji kwako wazidishe kuleta istighfaru. Akitoka yeye akaya mwingine, kwambia bwana, nafanya kazi lakini sioni pesa, mimi nateseka na kazi tu, kazi nafanya lakini pesa sioni, nautokea. Na ndio siku hizi watu wote kushtakia mashtaka yao. Ule mwenye kazi kushtakia hana pesa, hayo ndio kama hana kazi atakushtakia nini? Kama aenda kaleta istighfaru kwa wingi. Mimi amekuwa wengine bwana, mimi nimeoa mwaka wa pili huu sijapata mtoto, na ndio mashtaka mengi siku hizi, takuja nini fulani atuzungueni, ameoa mwaka wa pili huyu na mke wake bado hajapata watoto. Kamba enda fanyeni wingi wote istighfar. Wale muridin akamuuliza, bwana, namna gani? Kila mmoja amekuja na mashtaka au na ugonjwa mbalimbali, lakini dozi umetoa moja tu, wewe umetoa istighfar. Kama naam, ndio Mungu aliotueleza, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa ja'al lakum jannati wa ja'al lakum anhara. Hiyo ndio Mungu sema, leta istighfaru kwa wingi, mvua itanyesha. Leta istighfaru kwa wingi, pesa utapata. Leta istighfaru kwa wingi, utazaa. Leta istighfaru kwa wingi, matatizo yaliyoko haya yataondoka, hamu ambayo kwamba tulionazo zitaondoka, bala shida, watoto kuharibika. Walete istighfar, waombe Mungu, walete istighfar kwa Mwenyezi Mungu, waombe Mungu watoto wako, Mwenyezi Mungu awaongoze.
Na kathratu salatu ala nabi, kumsalia mtume kwa wingi, na huondosha hamu na ghamu, huondosha balaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahamu, ajalie kikao chetu hiki tulokaa katika vikao vyema wenye kuthibitishwa katika diwanu salihin, walosababisha na waloweka dhikrayati kama hii kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si jambo dogo, wala wasighurike kwa maneno ya hapa na pale. La, hani mambo ambayo yamesihi, wanazuoni wameyapitisha. Tushikamane nao, tushikamane nao, kwa sababu tukikaa hapa hisi huwa twakumbuka neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukikumbuka neema ya Mwenyezi Mungu waingia mahaba katika moyo wako kuipenda ile neema. Utakapoikumbuka neema ya Mwenyezi Mungu huingia mahaba katika moyo wako kuweza kuipenda ile neema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wadhakkirhum biayami llah. Wanazuoni wanasema wadhakkirhum biayami llah ni ni'amillah. Aya yaeleza mafumu yake ni kwamba tulimtuma Musa kwa ile miujiza yetu tulompatia aende awatoe watu katika giza kwa ile muujiza, awapeleke katika nuru. Ikiwa akiona na ugumu ugumu, dhakirhum bi ayamillah, wakumbushe ayamillah, neema za Mwenyezi Mungu. Kila mwenye ubinadamu, kila mwenye ubinadamu, ikiwa basi binadamu huweza kuwa ni binadamu lakini huna ubinadamu, ndio masala sana watu wauane, watu mume ndiye mke wako, mke ndiye mume wako, hasa ni kosa ubinadamu, ni unyama. Lakini kila mwenye ubinadamu yoyote, kafiri, Muislamu, Muislamu ziada, lakini kwa wewe ni binadamu na unao ubinadamu, lazima uwe na utu, uweze kumkumbuka alokutenda zema. Wadhakirhum bi ayamillah. Imekuja katika khabar kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Musa, ya Musa habibni ila ibadi, Musa nipendekezeshe mimi kwa waja wangu. Maana wafanya hawa waja mpaka wanipende mimi, wawe na mahaba na mimi. Nabii Allah Musa akamwambia, Rabbi kaifa uhabbibuka ila ibadika wa qulubuhum fi yadika, namna gani mimi nitaweza kuwapendekeza watu kwa wewe na ile hali nyoyo zao ziko katika mkono kabdhi yako, wewe ndio tu wajalie wakupende, wajalie tu wakupende. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, dhakirhum na'amai, wakumbushe neema zangu tu. Ukikumbushwa neema ya mtu aliyokufanyia, huna budi umpende yule mtu alokujalia ile neema, ukiwa wewe una ubinadamu. Ikiwa huna binadamu خلاص, utafanya nini sasa? Huna utu, huna binadamu, hatuwezi. Kwa hivyo sisi tuikumbuka neema, na neema kubwa Mwenyezi Mungu, an-ni'matu kubra huwa Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twakaa hapa tuikumbusha, twataja sifa zake kwa namna itakayokuwa, tuzitaja ili kukumbuka ile neema ya Mwenyezi Mungu, mahaba ya mtume yazidi katika nyoyo zetu. Na haya pana falsafa yazunguka, hasa sisi wanafunzi tuelewe sana, tuwe tanbih. Pana mughalata wazunguka siku hizi ili kutolewa mahaba ya mambo kama haya sisi, kutolewa mahaba ya kufanya ihtifali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambiwa Kwamba waloanza maulidi ni Fatimiyuna. Waloanza, walozusha maulidi nani? Fatimiyuna ndio waloanza. Na ukisoma tarikhi ya Fatimiyuna utaona ni watu wabaya sana katika tarikhi zao namna waliokuwa. Sasa ikiwa namna hiyo, tayari katika moyo wako kutaingia karaha ya kupenda kitu kama hiki. Hii ni sofista, ni mughalata katika mantiki. Mtu kwambia asali hukohoza, asali huchapisha, kadha kadha, kisha usiende kuiondo akiona asali na ni shairi katika ile Burhan bana mmoja wa shairi, basi akasali ni kitu huchapisha chapisha, basi wewe basi ukiona asali fulani anatuambia kadhaa, utaitukia. La, maulidi yalianzwa kusherehekea maulidi, kusherehekea maulidi alianzwa na Mtume. Mtume aliulizwa an sawmi yawm al-ithnain faqala dhalika yawmu ulidtu fihi, khalas, ni siku nilozawa, nafunga kuisherehekea siku nilozawa, kusherehekea maulidi yangu, mazazi yangu. Akatuambia watuambie labda kaifia mnaoifanya katika kusherehekea maulidi imeanza na watu fulani, na insaha ndio itakuwa maneno ya sawa kaifia, na ni masala marefu, lakini kutuambia maulidi ameanza la kusherehekea mazazi yake Mtume, alianza mwenyewe Mtume. Watuambie, naona mbona safustai pana kitu kaifia wameandosha hii kaifia, namna tunaosherehekea imeanza watu fulani, tena insaha itakaposihi kuwa ni wao kweli kaifi, lakini ni nini? Ni kaifia, si kusherehekea mazazi. Kwa ama kusherehekea hadithi sahihi iko, Mtume alisherehekea, alifunga, naam, lakini alisherehekea. Funga ile ni ya kusherehekea, kwa sherehe iko. Sasa hii tunaosherehekea sisi, hata na masala marefu mengine ya kuelezana ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Kisha chochote katika dini haiangaliwi aloanza, huangaliwa katika mategemeo. Je, hili liko sawa katika Qur'ani, liko sawa katika hadithi, liko sawa katika ijmai, liko sawa katika kiasi? Laangaliwa hilo, haliangalii fulani ndio alianza halifanyi. La, mangapi na mangapi aloanza na sio kwa Waislamu yako katika Uislamu na hutumika pale leo. Mangapi? Mengi leo utaanza kwa hesabu ni wakati mrefu sana, mengi sana. Mangapi alioanza na mashetani mpaka leo hutumika, na aloanza ni shetani ndiye akatolea habari hiyo. Mtume hakutoa habari hiyo, alitoa mtume alisadikisha tu. Mbona mtume akamwambia ni kweli hilo, lakini shetani ndiye amemwambia atilia mbali. Kwa hiyo haya ni mambo yenye kutia mahaba katika nyoyo, ni mambo ambayo kwamba yenye kutuapusa na huu ulimwengu ambao kwamba hubandika kwamba tuharibu. Tukishikamana na mambo kama haya, basi insha Allah mawimbi haya ambayo kwamba yako katika ulimwengu Mwenyezi Mungu atuapusha nao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.